Kitu kwanza kwa kupongeza.
Cha kwanza nimpongeze bwana Dogo Janja, huyu mdogo wangu. Unajua mimi si unajua mimi ndo father wa YouTube, so kijana anafanya vizuri na Mission Impossible imeenda sokoni na imefanya vizuri sana mpaka leo tuko hapa tunaifunga, so tuna appreciate. Anajua kutunga, hajaandikiwa, ameandika mwenyewe na ana creativity nzuri, ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo na anajua, mnajua moto wake, so napenda kijana kama Chado kufanya vizuri na enjoy sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Sema watu wa YouTube, kwa nini mnaanza vizuri afu katikati hapa lazima kutokea mizinguana? Mnaokota sana fedha zinawagombanisha.
Yaani kugombana kivipi? Unajua kwa mfano kama mimi timu yangu hapa kumuona Dogo Kobelo, Gumbwa, Baisa, wakina Mima, kina Epi, ni timu yangu ambayo haijawahi kuzinguana. Ukiona watu wanazinguana ni washamba. Unajua kuna kampuni, taasisi, alafu kuna kikundi cha wauni. Mimi ni kampuni. Kwa hiyo kampuni ina katiba na mikataba sahihi ambayo inajielewa. Yeah.
Wanao wale ambao mlisemekana mmezinguana hapa katikati mmemalizana tayari.
Wale waliozingua sio tulizinguana, ni watoto ambao ni washamba, hujui. Yaani YouTube sio kama kikoba. YouTube ni process inayo, ni biashara ya watu wanaiendesha wazungu, inaendana na maroboti sijui vitu kibao. Inahitaji muda, inahitaji elimu pia kuijua. Kwa hiyo watu wengi wanatanguliza matarajio, wanaamini kwamba ukiwa YouTube wewe bilionea unaendesha magari, wakimwona labda ndo Clam anaposti malenji nini, wanavurugwa. Wanaamini huyu jamaa anaendesha. Oya, YouTube ningetukana hata hapa watu wangeelewa, ila siwezi kutukana kwa sababu naheshimika. Ni kwamba ni ngumu kuliko watu wanavyoichukulia.
Kabisa.
Kwa hiyo kama unafanya YouTube au unataka kuwa YouTuber, usitarajie kuwa eti tajiri siku moja. Mimi na miaka, video yangu ya kwanza tu ina miaka 12 leo ina viewers 3000, imagine.
Eh bwana.
Sasa wewe ambao unataka kuwa star leo, unataka kuja kuwa mkubwa, yani simple simple, ndio hivyo mtaitwa chumbani. Yeah. Au unasemaje mwana?
Yeah, kweli bro.
Unakuitwa chumbani.
Kweli unazungumziaje Mission Impossible ambayo imefanya vizuri na matarajio yake na mmejipangaje kwenye movie zinazokuja?
Yeah. Mission Impossible, unajua kama mimi Lutaman huwa anaangalia. Kwa mfano kama yeye yule ndo anayefanya Mission Impossible ndo ajue, kwa sababu kama mimi nina Penzi la Mlinzi na Boss ndo series ambayo inafanya vizuri sasa hivi na ndo inawanyosha, na wote hawa kina Chado walikuwa wanaogopa. Mimi nikiposti watu wote wanakaa, so wakina Klamu, so wakina nani, wote wanaogopa. Hata brother usiposti tunakuomba. Kwa hiyo nilikuwa nawachia, ndio maana nikasema mimi ndo father wa YouTube.
Sasa unavyosema wanakuomba na wewe unaposti na wao wanaposti, mnashindana sasa kikazi.
Si hatushindani, YouTube haina mwenyewe. Cha kwanza YouTube haina mwenyewe. Ila kuna ladha watu wanazo. Unaweza hata muziki hamnaga mwenyewe. Unamsikia unakuta kuna Mario, kuna Diamond, kuna nani, lakini ladha tuko tuna ladha tofauti. Unajua mimi ladha yangu mimi ni international.
Okay.
Hao wengine ni homeland.
Wakina nani hao?
Wote unaowajua wewe.
Clam, Kicheche, Chado
Homeland, wote homeland bro. Homeland madoko. Mimi oya mwanangu angalia video zangu mimi zingine zina milioni sijui ngapi. So unajua mimi na trend mpaka naitwa Ikulu.
hawakuwezi.
Mimi hamna naniweza. Nobody.
Wanatumia uchawi gani?
Wambea creativity unaitwa. Huo unaitwa creativity some precaution hot nini control panel remove program. Uchawi noma sana.
Si ndio?
Yeah, of course.
Uoneshi utajiri wako kama ambavyo wengine wanafanya, wengine wanazungumzia milioni 30 tu kwa mwezi nini. Sijai kuona ukifanya hivyo.
Mimi hela sina ndugu zangu, nisiwadanganye. Kwa hiyo wanaokuaga wanaonesha hela ndio mimi sijui. Kila mtu na njia yake ya maisha. Kwa hiyo sisi ambao tunafanya kwa sababu YouTube haidanganyi. Ukisema una milioni 100 kati views unaona kabisa unaweza kuwa na 100,000 kumbe una $10, sisi tunajua kwa sababu sisi tunafanya vitu kwa mahesabu. Kwa hiyo mtu mwingine ndo kama hivyo, mimi siwezi kushindana, ndo kama hivyo unakuta labda kama mdogo wangu Ibraah anaogopa kuitwa chumbani, wengine wanakubali kuitwa chumbani. Kwa hiyo kuna vya kuitana chumbani vingine, kwa hiyo siwezi nikavizungumzia.
Sasa kiutaratibu wa YouTube, kuna ushindani pia kwenye nyinyi ambao ni ma YouTubers na baadhi ya wasanii wa muziki pia ambao kazi zao pia wanapost YouTube.
Yeah. Yeah.
Hem, tuambie kitu. Nyinyi mnaokota sana kuliko hawa wasanii ambao wanakaga trending.
Hawa wasanii wa muziki maskini hawawezi kushindana na msanii wa YouTube. Yaani wasanii 10 wa muziki labda naweza nikawapa tu Chado Master tu na Mission Impossible episode zake 3 wa muziki.
Wasanii 10.
Yaani tukiachana mambo wanaitana chumbani, tuseme real to real bro.
Wetu umesisitiza sana hii.
Yeah, kwa sababu sisi tunaona wanajilalamisha. Huwezi kuta eti YouTube analilia kuitwa chumbani anaogopa. Sisi tunaandika, tunafanya vitu vizito. Kwa hiyo sisi huwezi kuta eti mtoto wa YouTube ameeleza. Unaona mimi niko strong, wewe si ngumi jiwe, ugali bamia. Oya, watoto wanatoka kambi jeshini. Umeona watoto wazuri warembo afu hawana shida yoyote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi hapa wasanii wa muziki wasishindane, waache wakae huko huko kwenye maeneo. Unajua tuna ulimwengu mbili tofauti. Huwezi kumlinganisha YouTuber. Ndio maana sio wanatuogopa watu walike hata baadhi ya vikao fulani hivi vya hapa mjini, kwa sababu wanajua sisi smart. Sisi tuna hela tunayo inatusaidia sisi.
Sisi hatushindani kama wao wanashindana sijui Kinondoni sijui wapi. Sisi so mimi ukinipiga ngumi sio vijana wa muziki unampiga kibao ngombe blaza huyu mchokozi. Nini sasa?
Si ndio?
Hawatufikii.
Sema pale getini pale unapowezea sana, utaweza kuigiza bosi ndugu yangu.
Mimi mwanangu kila sekta nakaa. Alafu kingine mimi si unajua mimi natoka Mbeya kama ulikuwa hujui. Mimi ni handsome boy kasolosula. Kwa hiyo sekta yoyote nakaa. Unaelewa?
Okay.
Yeah.
Sekta yoyote.
Nakaa. Alafu mimi mwanangu kwanza naogopa mpaka na Hollywood. Unajua Google hapo kuna siku hizi kuna ma AI mengi wanaambia this nigga Lutaman is baba, mimi na timu yangu hakuna mtu anatugusa. Mimi hata nikukamatishia msanii wangu yoyote hapa akae kwenye YouTube yako wewe safari. Kwa hiyo kama hata watu wa muziki ulivyoongelea kama wanataka kutoboa, waangalie timu yangu hapa, akimuelewa mtu anamweka kama anacheza main character au mdada, aishi naye mjini.
Sawa sawa.
Yeah.
Staili yako ya Manman kuna watu wakawa wanaisema pengine ulikuwa na mkopi marehemu Sharo, ile Sharo Barman na nini. Kuna wengine wakawa wanasema unaingiza ubradhameni wa kukopi. Ongea na hawa mashabiki.
Oya manangu, mimi hapa ni Badman, Lutaman, Bombo Clat, Jamaica Badman. Shalo alikuwa oh mama vya Sinza Kinondoni, vya kulegea, vya kuitana chumbani. This is a Badman Bombo Clat. Oya hii ni Bombo Clat. Oya mwanangu, hii haijakopiwa. Hii ni from bottom heart bro. Hii creativity kichwani. Wanaonijua mimi wanajua mimi creativity. Mimi hapa mimi mwanangu creativity ambaye yani kwanza naogopwa mpaka na AI zinanijua who am I. Bye bye. Na wasabai Badman.
Ndio.
Yeah.
Till next time mkaenjoy wakubwa.
Yeah, haina noma. Asanteni sana wanangu. Mimi nakubali.
Poa, shukrani sana.
Waandishi wa habari nyinyi ndo nawakubali.
Acha.
Ingawa nyinyi wanafiki sana.
Ah, so kweli.
Nakubali nyinyi wanafiki.
Mimi huwezi kuamini, mimi naswali swala zote tano.
Ah.
Yaani mtulivu kabisa. Sema tu jinsi nilivyo, yani muonekano wangu, yani nimekaa katika mtu ambaye labda yani mwenye roho mbaya, lakini mimi sina roho mbaya kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Nyumbani labda wife, labda shemeji hivi, nakuchukuliaje?
Shemeji yako ana enjoy.
Enjoy.
Ana enjoy kabisa kabisa, yani mimi sio katili kabisa kwa mwanamke.
Kwa ukatili? Kwamba kuna muda na wewe unabadilika unakuwa kama kina Emedi PhD, ama tafsiri yake nini mpaka na enjoy?
Wife wangu kwanza moja kwa moja kwamba ni mtu ambaye ameshanizoea. Kwa sababu mimi mke wangu sijawahi kumpiga hata kibao.
Jawai?
Sijawahi kumpiga hata kofi. Yaani namheshimu sana kabisa.
Acha bwana. Sawa sawa. Kofia yako ina trendi sana mitandaoni, comments zinakuwa nyingi juu ya kofia yako. Hii umetengeneza, umebuni au umeipa jina gani pia?
Hii kofia yangu moja kwa moja umeona jinsi ilivyo? Umeona hapa, hizi hapa ni risasi hizi. Alafu kuna bastola hizi. Kuna nanga, yaani kila kitu kina maana yake. Kuna hii.
Kuna meno meno hapo.
Hii bastola, hii kofia nimetengeneza mwenyewe kutokana na mimi mwenyewe kwamba kwa sababu mimi uhalisia wangu, yani mtu ambaye yani sipendi kushindwa kabisa.
Sawa sawa.
Alafu ni mtu ambaye yani nina asili. Yani kwa kifupi mimi ni mtu ambaye ni huwa yani ni mtu ambaye yani na nikiamua, yani nikishakuwa na hasira zangu mwenyewe ni mtu ambaye naweza nikawa na maamuzi magumu.
Si ndio?
Kwa hiyo hii ni ishara kwamba yani nimekamilika, yani nina risasi, nina bunduki, nina nanga kuzama baharini. Ndio maana kofia yangu yani imekamilika kila kitu na vitu vyote.
Sawa sawa. La kumalizia kwa mashabiki wenu wa Mission Impossible.
Mashabiki wa Mission Impossible tunawaomba kabisa, tunawashukuru pia kwa sababu mmetusupport kuanzia episode 1, kuanzia season 1, season 2 mpaka 3. Tulipowakwaza sisi kama wasanii, labda kama kwa taarifa zote ambazo ziliwafikia ambazo ni mbaya, mtusamee sisi kama wasanii, na muendelee kumsupport Chado Master kwenye YouTube yake ya Chado Master. Yeah.
Shukrani sana mkubwa.
Asante sana. Sauti sana.